Tuzungumzie hasira. Hasira. Na ziko hasira za aina nyingi. Hasira kama hasira ni mwemko unaotokana na hali au mazingira ya mtu kukutana na jambo ambalo hakulitegemea au hakulitarajia. Watu wengi wanapatwa hasira. Hata viumbe unaowaona hupata hasira. Wadudu, ndege, samaki hupata hasira. Leo tutajifunza juu ya hasira ambayo imekupelekea wewe kukosa, kukosea na hata kupunguza uwezo wa kufikiri na kufanya maamuzi. Hasira imechangia usifanye vizuri kwenye maisha yako. Hasira zimezaa magonjwa kwenye mwili wako. Hasira zimepunguza uwezo wako wa kumtegemea Mungu, kumtumaini Mungu na kumwamini Mungu. Kwa hivyo hasira ni jambo ambalo linaweza kuepukika na linaweza likazuilika. Kuna faida ya kuzuia hasira na kuna hasara ya kutokuzuia hasira. Hasira chanzo chake ni kemikali zinazotokana na kwenye ubongo, alafu zinaposhuka huweza kuchangia hali ya mvurugiko wa akili. Na wataalamu wa magonjwa ya akili hushughulika sana na masuala ya ushauri juu ya watu wenye hasira. Hasira ni kama sumu ambayo inaingia kwenye ubongo na kusababisha hali ya mchafuko. Kwa hiyo mtu anapopata mwemko upatwa ghadhabu au hasira kali ambayo husababisha kuzaa kujilipiza kisasi au kulipa kisasi. Na leo nitazungumzia hasira zinazosababisha kulipa kisasi. Amen. Mungu atusaidie. Angalia hata viongozi wa serikali wanapandwa na ghadhabu au hasira, wanaanza kuwa na miemko, kujibizana, kutukanana, kuchambana. Hiyo ni hasira. Hata viongozi wa dini wanapowatenga watu wao, maana yake ni hasira zimempagaa huyu mtu. Kwa hiyo anashindwa kuizuia ile hasira, badala ya kuwa mtu mwema wa kurejesha watu waweze kuwa na furaha na amani kwa Mungu, huweza na wao kuchangia kughadhabisha watu wengine au kuwakasirisha. Leo nataka tujifunze jinsi ambavyo tunaweza kuizuia hasira. Wangapi hajawahi kupata hasira hapa? Unyoshe mkono kama mimi sijawahi kuwa na hasira hata siku moja. Nitakupa shilingi 10,000. Aliye na hasira kidogo nitampa 10,000. Wote mliwahi kupata hasira, si ni kweli? Biblia inasema hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Na Biblia inasema kwenye Zaburi 14 mstari wa kwanza, mpumbavu amesema hakuna Mungu duniani. Kwa hivyo wewe ambaye huna Mungu ndani yako, utakaa na hasira kifuani mwako, utashindwa kuizuia hasira, utaitwa mpumbavu. Na watu wenye hasira huwa hawana malengo, hawana mipango wanayoweza kuisimamia. Kama nilivyosema, ukiruhusu hasira, maana yake itakupelekea uwe na maamuzi mabaya, ukosane na watu, ushambulie watu, useme watu vibaya, utukane watu, kwa sababu hasira huzaa dhambi.
Na dhambi hatimaye huzaa mauti. Kama wewe unaitwa mpumbavu uliowekeza hasira kifuani kwako, maana yake umekaribisha umauti kwenye maisha yako. Wangapi wameanza kunielewa? Wangapi wananielewa? Fikiria ulipopatwa na hasira, ni maneno mangapi uliyoyasema? Mwanamke aliyeolewa anaweza akamjibu chochote mwanaume, maana yake ameruhusu hasira itawale akili yake. Unaweza akamwambia, wewe mwanaume gani wewe? Ulipata bahati ya kunioa na nilikuwa na mchumba wangu. Sasa si ulishaolewa? Hata ukimwambia kwamba alipata bahati, lakini salisha kuzalisha. Hasira hasara. Na wengi tumepata hasara hapa kutokana na hasira. Tumegombana na watu, tumekorofishana na watu, tumepoteza vitu, tumepoteza watu. Huu mwaka wa kula mema ya nchi ni lazima uwe na mambo unayoyapaswa kuyazingatia. Na nimefundisha mambo ya kuzingatia kabla ya kumaliza mwaka na utakapokuwa katika mwaka huu. Na hii ni sehemu ya maonyo yatakayokusaidia ili uweze kurejesha amani yako na furaha. Izuie hasira. Hata kama usipopiga makofi. Ninasema na mtu mmoja ambaye ana hasira kali na imechangia kuharibu mfumo wake wa maisha, na amepoteza vitu vingi na amepoteza watu wengi. Nataka nizungumzie kulipiza kisasi. Hasira za kulipiza kisasi. Nilikuwa na tafsiri nini maana ya hasira na matokeo yake, lakini ninakwenda kwenye kipengele hasira za kulipiza kisasi. Neno la Mungu linasema usijilipize kisasi, usijilipize kisasi. Niulize, unasikia? Unasikia? Hamtaki. Basi jilipize kisasi. Usijilipize kisasi. Unasikia? Sikiliza. Hata kama umefanyiwa jambo gani baya, usijilipize kisasi. Biblia inatufundisha namna ya kuishi bila kujilipiza kisasi. Kwa mtu yeyote aliyekufanyia ubaya, usijilipize kisasi. Kuna wengine wanaomba dua mbaya, havuki mwaka huu, hali mema ya nchi mwaka huu. Yaani wanakuwa kinyume cha mema ambayo Mungu alikusudia uyapate. Wanakuombea dua mbaya. Hizo zote ni hasira. Nimefundisha juu ya thamani ya maisha ya mtu. Nimefundisha juu ya umuhimu wa mtu kuwepo duniani. Na nikasema uwepo wa mtu mmoja unaweza ukachangia watu wengi kufurahi, watu wengi kupata amani kwenye maisha yao. Lakini kuna watu wengine wanapenda kuchafua hali ya hewa. Na ndio maana tuliomba siku ya Alhamisi kwamba kamati za roho mbaya zivunjwe. Lakini bado watu wana roho mbaya, hawajakoma. Na tulipovunja zile kamati, walidhani kamati zile zinaendelea. Mwaka wa kutiwa nguvu umeisha, tumeanza mwaka mpya wa kula mema ya nchi. Lakini lazima ukubali kutii ili ule mema ya nchi. Haleluya. Wana wa Mungu, Biblia inasema tusijilipize kisasi, kwa sababu kisasi ni juu yake. Mtu yeyote atakaye kukosea, huna sababu ya kurudisha. Usirudishe jambo lolote baya kwa mtu. Wema ulipa ubaya. Usilipe ubaya kwa wema, lipa wema kwa ubaya. Kadiri watu wanavyokuzodoa na kukusema vibaya, zidi kuwapenda na kuwahudumia. Wape vitu ili Mungu ageuze mapigo yao yawe juu yao. Yesu anaposema anayekupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kuume, Hana maana kwamba uumie wewe unayepigwa, apigwe yeye anayekupiga, aumie yeye anayekuumiza. Mwaka huu tutaona mambo mengi, tutasikia mambo mengi, lakini una sababu ya kusikiliza hayo, hata kama yatakuwepo, hata kama yatakuwepo. We songa mbele. Neno la Bwana linasema shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Maana yake kila ambacho amekusudia kifanikiwe kwako lazima kifanikiwe. Ndiyo maana ya shauri la Bwana lisimame, mapenzi ya Bwana yatendeke. Usiruhusu kitu chochote kuiba amani yako wala furaha yako. Sikiliza, soma kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 19. Mtume Paulo anasema, wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, anena Bwana. Usijilipize kisasi, uipishe ghadhabu ya Mungu, maana kisasi ni juu yake, asema Bwana. Uliwahi kuona mtu wanakorofishana na mwenzie, baada ya kusamehe na kuachilia, ugeuka kuwa mauti kwake? Ana commit suicide. Anaweza akajinyonga, anaweza akanywa sumu, au akanunua bunduki akajidhuru mwenyewe. Nilikuwa nafundisha kwamba watu wengi wanapopata mali huingiliwa mawazo ya kuzilinda zile mali. Kabla hajapata mali huwa ana wazo la kununua bunduki. Anadhani kwamba mali zake zitalindwa na bunduki. Lakini huwa ni mtego wa adui kukuingizia mawazo ya kutokumwamini Mungu na ulinzi wa Mungu. Unatafuta kitu mbadala kinachotokana na mali zako. Hatimaye watu wengi wanaonunua bunduki au bastora huweza kuwadhuru wenzi wao au jidhuru wao wenyewe. Zote hizo ni hasira. Wengine wanakabiliwa na madeni, anaona haya madeni nitayalipaje, nitaaibika. Usiogope kuaibika. Huwezi kuinuliwa kama hujaaibika. Usikubali kujitoa roho yako kwa sababu ya madeni au kwa sababu ya hali unayoipitia. Biblia inasema, methali ya Kiswahili inasema, heri fedhea kuliko aibu. Unajua kufedheheka ni jambo jingine na aibu ni jambo jingine. Na watu wengi wanakuwa na hasira ili waweze kuzuia zile aibu au fedhea zinazoweza kutokea. Ndio maana utakuta kuna majibizano makali ya kuzuia ili mtu asiaibishwe. Wapenzi, msijilipize kisasi, bali ipisheni ghadhabu ya Mungu, maana imeandikwa, kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa, asema Bwana. Kila mtu anayekuonea kwenye maisha yako usimlipe kisasi. Yuko anayeweza kukulipia kisasi. Yuko anayeweza kukulipia kisasi. Wengine tumeingia mwaka huu bado watu wana maneno ya mwaka 2018, 19, 20, 21 bado wanayo, wameyabeba. Ndugu, nataka nikuambie, ili uweze kula mema ya nchi mwaka huu, usibebe jambo lolote linaloweza kukutia kisirani. Na watu wana visirani hapa humu humu ndani. Tunafundisha, tunaomba, bado watu wanabaki hivyo hivyo na visirani vyao. Bado watu wamewashikilia watu na hawataki kusamehe. Na wengine wanatoka humu humu kwenda kulaani, kusoma dua mbaya ili wale wanaowachukia wawaue au wafe. Ndugu, nataka nikuambie, uwepo wa mtu una thamani sana kwenye maisha yako. Usitamani mtu hata mmoja afe. Usitamani hata adui yako afe. Ngoja nikwambie, Ni heri uwe na maadui wengi ambao wanaweza kuwa msaada kuliko kuwa na marafiki wengi wanaoweza kugeuka kuwa maadui wengi. Hujajua Mungu hutumia maadui kutoa taarifa. Mungu hutumia maadui kukufanya wewe ujihami au usimame imara katika kujilinda. Mungu hatumii marafiki kukulinda. Mungu hutumia maadui kukulinda. Haleluya. Kuna hasara ambazo tutaziona zinazotokana na mtu kuwa na hasira. Ukiamua kulipa kisasi kwenye maisha yako kutokana na yale unayokutana nayo, unayofanyiwa na watu, pengine mambo haya yakupendezi, pengine hufurahishwi na hayo wanayokutendea. Kwa hiyo jitahidi sana kuepukana na hasira inayozaa kulipa kisasi. Ikiwa ni masuala ya kikabila, tumeona makabila mengi yalipigana huko nyuma, na hata sasa katika Tanzania kuna makabila yanayoshindana. Wakulima na wafugaji wanashindana, wafanyabiashara wanauana kwa sababu ya hasira pengine ya kudhulumiwa au kudhulumiana. Ndani ya familia kuna mambo kama hayo. Ikiwa masuala haya yataenda mbali zaidi yakaingia kwenye masuala ya imani kidini, hutaki kulipa kisasi. Kuna wenzetu walikuwa wana mikakati miaka iliyopita ya nyuma, tuliomba sana, ninyi hamjui tu, mpaka meli zilileta visu kwa ajili ya kuja kuchinja makafiri ili dini yao iweze kuenea duniani. Ni ujinga uliopo na upumbavu uliopo. Hakuna mwanadamu anayeweza kumuua mwanadamu mwenzake ambaye Mungu hajapenda uwepo wake usiwepo. Wangapi wamekuonea wewe ili ufe, lakini hujafa? Tunalindwa na nguvu za Mungu, na bado Mungu anaendelea kutulinda kwa sababu ya kusudi lake. Watu waliendesha mihadhara na pengine ikarudi zaidi. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye kule Kigoma, akanambia, baba, tunahitaji uombe, maana huku viwanja vya makanisa vinavamiwa na watu wa imani fulani. Hata kama wataichukua Tanzania nzima, lakini hawatawamaliza Watanzania. Watachukua ardhi na hatimaye ardhi hiyo itawasika wenyewe. Watachukua mali hizo, hazitawafaidia kitu. Watakapokuua wanadhani wanamtolea Mungu ibada au wanamfanyia Mungu ibada, kumbe ndio wanajiua wenyewe maradufu. Anayekuonea, yeyote anayekuonea mwaka huu, neno la Mungu linasema watakunywa damu zao, watakula nyama zao wao kwa wao. Unajua Mungu yuko hivi. Mungu si kama mtu, na ndiyo maana haonekani. Jana nilikuwa naendesha kigali kile nimepewa pale, natoka shamba na kijana wangu, nikamwambia kijana, hivi hii gari inayoendesha inajua kama mimi naendesha? Akasema hapana. Ikiishiwa mafuta inanyamaza, inangoja yule anayeiendesha anayemiliki atie mafuta iondoke. Cha pili nikasema, nimenunua gari, mfano nimenunua gari, lengo lake ni kulitumia. Gari sijainunua ikae pale nyumbani iwe kama mapambo. Kwa hivyo ina kazi yake kuitumia, na inapotumika haijui kama inatumika. Mwanadamu vivyo hivyo unavyojiona wewe, umuoni yule aliyekuumba na anayekupelekea kwenda au kutembea, umuoni.
Vivyo hivyo wewe ni sawasawa na chombo kinachotumiwa. Hamjaelewa? Hamjaelewa? Gari halimjui wala halimuoni mwenye gari, lakini mwenye gari anayo hiari ya kulitumia kwa wakati wowote anaotaka. Akilisimamisha analisimamisha, akitaka liende linaenda. Gari hilo haliwezi kuwa na hasira juu ya mwenye gari, na halina hasira juu ya yule anayeliendesha. Utasema gari limesara ndio maana limeruka. Wewe unayeliendesha ndio umekosea. Mungu wetu hajawahi kukosea. Kama ametuumba, hajatuumba na hasira. Ingawa neno linasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Sikiliza mwana wa Mungu. Katika familia nyingi chanzo cha magomvi ni hasira ambayo yanaleta majibizano mabaya na hatimaye kuvunja mahusiano. Usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya kikazi, ikiwa ni masuala ya kisiasa, usilipe kisasi. Ikiwa ni masuala ya mahusiano, usilipe kisasi. Kuna unabii ulitolewa mwaka jana kabla ya Magufuli kufariki, na hukutolewa Tanzania. Yule mtumishi wa Mungu yuko kule South Africa, akaeleza kitakachotokea na akasema tuombe. Baada ya muda, huyu mama baada ya kukamata madaraka mwaka jana katikati, akasema kuna jambo ambalo mama huyu atakosea, akijinga tu ataanza kugombana na watu, na mmeliona kwa muda mfupi. Kwa hiyo ina maana kuna jambo linaenda kutokea. Hasira ina hasara. Kadiri unavyozidi kuwa na hasira na kupandisha munkari, uweza kujitengenezea maadui wengi. Usiwe na hasira kwenye maisha yako, na wala usitengeneze munkari utakaotengeneza maadui. Ninaozungumza wale maadui ambao wanaweza kuwa msaada kwako, sio wale uliowatengeneza. Ni wale ambao wapo kama hawapo, lakini Mungu anaweza kuwatumia wakawa msaada kwako, lakini sio wale uliowatengeneza. Kuna shida kwenye nchi za Kiafrika. Kuna shida kwenye nchi za Kiafrika. Wawe watu wenye imani na wasiokuwa na imani. Uwezo wa kufikiri, kama nilivyotangulia kusema, unapopatwa jambo baya, wao wanaona suluhisho ni kwenda kupambana kimwili. Neno la Mungu linasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita katika mwili au kwa jinsi ya mwili, bali silaha za vita vyetu zi katika Mungu, zina uwezo hata kuangusha ngome katika mawazo. Hasira inatokana na yale uliyoyasikia na kuyafanyia maamuzi. Haleluya. Sikiliza mwana wa Mungu. Kwa nini unalipa kisasi? Kuna watu humu ndani hawasalimiani. Wamo humu. Wanasali kanisa moja, na wengine wako zoni moja, wengine wanakaa nyumba moja, lakini kila mtu anapita njia yake. Kuna mwingine anasema siwezi kupeleka kazi yangu kwa fulani, kisa namchukia. Analinga sana, ana majivuno sana, amefanikiwa sana. Kwa sababu kisasi ni juu ya Mungu. Mimi nitalipa, anena Bwana. Usilipe kisasi mwaka huu kwa lolote, kwa chochote. Usirudishe maneno ya matukano.
Mtu nasema mtu akikuonea mbariki. Utakuwa unampalia makaa juu ya kichwa chake. Utakuwa unampalia makaa juu ya nini? Yeyote atakaye kuonea mwaka huu mbariki mara 7. Mbariki. Utaona matokeo. Lakini ikiwa utaona kuwa Mungu hawezi kukusaidia, ukaamua kujichukulia sheria au madaraka ya kujilipizia kisasi, kuna hasara nyingi utakazozipata kwenye maisha yako. Na hasa mwaka huu, kwa wale ambao hawatakubali kuachilia, watapata hasara. Utapata, kama ni mwanamke unaweza ukaachwa, na ukiachwa hutapata mwanaume wa kukuoa. Utaniambia kwa nini? Maana yake unaweza ukajitia nuksi mwenyewe, au ukajitia mkosi mwenyewe, au ukajitia kasirani mwenyewe. Unajua, kadiri unavyoendelea kulingana na hali yako uliyoondoka nayo huko, hujaiondoa hiyo hali yako, hujaachilia, bado unanuka tu, utaendelea kunuka. Zile roho mwambata mtu na wala huwa hazimwachii. Nataka nizungumzie hasara ya kwanza. Andika. Hasara ya kwanza, utashindwa. Utafanyaje? Utafanyaje? Neno linasema kitabu cha Wakorinto sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5. Utaandika baadaye tutasoma. Katika jambo lolote lile ambalo limekukasirisha, ni masuala ya imani, masuala ya kidini, masuala ya kisiasa, masuala ya kikabila, masuala ya kifamilia, masuala ya kikazi na kadhalika. Ukiamua kulipa kisasi utashindwa wewe, kwa sababu vita hivyo si vya kwako. Maana yake umeamua kufanya vita ambayo sio yako. Utashindwa kila utakachojaribu kufanya, na vita hiyo utakayoianzisha utashinda. Neno nililolisema ile Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5. Vita vyetu si vya mwili, wala silaha zetu si za mwili. Mungu ametupa silaha hizo tuzitumie kwa ajili ya kushinda, sio kushindwa. Na kwa kuwa leo ni siku ya 6 ya mwaka 2022 mwezi wa kwanza, kama lango la mwaka, Baba, ninaomba vitu vyote ambavyo tumejifunza kuhusu hasira na kujilipiza kisasi juu ya watu waliotuonea, juu ya watu waliotukosea, jioni ya leo, kila aina ya chuki, wivu, magomvi, mafarakano, tamaa, kuwa na hasira juu ya watu, kulipiza kisasi juu ya wengine, Baba, hizo roho zituepuke na zichomoke. Kila aina ya mdudu anayeitwa hasira, chuki inayozaa dhambi, dhambi inayozaa mauti. Watu wengi wameua ndugu zao kwa maneno yao. Watu wengi wameua ndugu zao, wamemwaga damu za ndugu zao kwa sababu ya chuki, wivu, kisasi, tamaa, kuonea watu, kusengenya watu, kusema uongo juu ya watu. Baba, ninaomba tunapoanza mwaka huu wa kula mema ya nchi, umetuambia tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi.
Nahitaji watoto wako walioko katika ukumbi huu watii, wakubali na kutii neno lililonenwa ya kwamba shauri lako ndio litakalosimama. Na leo shauri lako lisimame juu ya awaye yote aliyeko mahali hapa, na yeyote yule atakayenisikiliza kwenye redio, na yeyote yule atakayeniangalia katika YouTube. Baba, ninaomba mkono wako uwe pamoja nasi mahali hapa. Utende, ufukuze kila roho iliyo kikwazo au kizuizi cha kufanikiwa kwenye maisha yetu. Yeyote yule anayependa kuwa salama na auzuie ulimi wake kunena mabaya juu ya mtu mwingine. Tanzania tunaiweka mikononi mwako, na viongozi wote ambao wanadhani wana madaraka makubwa kuliko wenzao. Hata kama Mungu amewaruzuku akawapa nafasi, wasitumie vibaya nafasi hiyo kwa ajili ya kugandamiza haki za raia wao. Na ileta Rwanda, haitachukua muda mrefu, mabadiliko yanaenda kutokea Rwanda. Baba, ninaomba watu wengi waliokufa mikononi mwa watu waliokuwa na madaraka, damu za watu zilizomwagika pale Rwanda, Baba, yatosha sasa. Vilio vya watoto kwa baba zao waliouawa kwa sababu ya siasa, kwa sababu ya kutaka mabadiliko, damu zao ziwe juu ya mikono yao walioua. Maana aliyeua kwa upanga anauawa kwa upanga. Hata hapa, hata spika wa Tanzania alisema Yesu alikuwa na mke bungeni kabisa, akadeclare. Leo Mungu uthibitishe juu ya uongo wao wote wa mtu awaye yote juu ya Tanzania. Na yote yule anayesema mabaya juu ya mwenzake akitarajia kunufaika juu ya yale anayoyasema, ninaomba Mungu usamee maovu yao na makosa yao na kila neno lililonenwa, maana umesema kila neno litatakwa. Kwa hiyo tujihadhari na maneno. Mungu tusaidie kuhusu maneno, yanaweza kujenga chuki, na chuki ikasambaa, ikazaa ghadhabu, ikazaa hasira, hatimaye watu wakauana. Burundi watu wanakimbia, Kongo watu wanakimbia, Somalia watu wanakimbia, Ethiopia na Djibouti watu wanakimbia, Edeni kule wanakimbia. Mungu ninaomba usimame, uhukumue kwa haki, uweze kuponya roho za watu, uweze kuponya mioyo ya watu. Maana wewe Mungu umesema kisasi ni juu yako wewe, tena wewe ndio utakayelipa kisasi. Asiwepo mtu atakayeinua mkono au kinywa kwa ajili ya kumnenea ndugu yake mambo mabaya. Asiwepo mtu atakayemuua ndugu yake kwa sababu ya tamaa yake na chuki zake binafsi. Ninaomba jioni ya leo kila kitu kichomoke ndani ya moyo, ndani ya akili, ndani ya fikra, na asiinue vita ambaye hataweza kuishinda. Ninaomba kuanzia sasa kanisa lako ulioshe, ulitakase, urehemu, usamee na usahau, maana wewe ni Mungu unayesahau. Ukumbuke makosa juu ya watu waliotenda. Ndio maana ukamleta Yesu ili aweze kuchukua madhaifu yetu na magonjwa na kila aina ya laana ambazo zilikuwa zinatajwa juu yetu, na ukaondoa mauti iliyokuwa inanenwa juu yetu, na ukaondoa hukumu ya adhabu iliyokuwa inanenwa juu yetu. Kuanzia sasa asiwepo mtu anayehukumiwa na chochote kwenye nafsi yake. Tunapoanza mwaka, tuingie mwaka huu kwa kishindo na tumalize kwa kishindo, maana mwaka huu ni wa kula mema ya nchi. Baba, ninaomba watoto wako sasa waanze kunena juu ya yale ambayo wamekuwa wameyabeba, yaliyochangia kuwakwaza, kuzuia vitu ambavyo walikuwa wanatakiwa wawe navyo, maendeleo waliotakiwa kuwa nayo, mafanikio waliotakiwa kuwa nayo, lakini walitumia vibaya fursa ya majira na nyakati ulizowakirimia. Na wakati mwingine waliua maisha yao wenyewe kwa ndimi zao wenyewe, kwa vinywa vyao wenyewe, kwa akili zao. Na ndani ya vinywa vyao na ndani ya mioyo yao kusijae neno linaitwa upumbavu.
Maana hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Kuanzia sasa ninaomba mtu awaye yote asiitwe mpumbavu wala asibebe hasira kwenye kifua chake. Hasira mbaya inaweza kusababisha ulipize kisasi na kizazi kikazaa mauti. Usije ukawa muuaji wa ndugu yako awaye yote. Viongozi wa serikali wasiwe watu kwa sababu ya kuwapinga. Bunge lisitumike kwa ajili ya manufaa ya watu binafsi. Watu wanalia asubuhi, mchana na jioni. Maskini wanalala njaa, lakini watu wamesahau. Watu wanalipizana visasi, wanafungana jela, wanatuhumiana na kupeleka mashtaka mahakamani kwa makosa ya uongo. Na wengine wanauawa wakiwa magerezani. Na wengine wanapandikiziwa kesi na tuhuma mbaya na majirani zao. Hii dunia Mungu hajaiumba watu wakosane, wapigane, washambuliane. Mungu ameiumba dunia ikiwa njema na vitu vyema kwa ajili ya watu wema, lakini watu wamebadilika. Anasema kila analoliwaza mwanadamu ni baya na kila kusudi la mwanadamu ni baya. Makanisani watu wanapigana, watu wanalogana, watu wanaibiana, watu wanadhulumiana. Baba, ninaomba rehema. Ninaomba rehema. Hebu omba rehema hapo. Mwambie Mungu achomoe kila kitu ambacho kimekaa humo, kimekuzuia, kimekuwa kizuizi. Kila mwaka huko vile vile. Umeingia mwaka mpya, umeingia Januari mpya, bado uko vile vile na makovu yako na majeraha yako na machuki yako na mahasira yako na mawivu yako na matamaa yako. Toa kwa jina la Yesu, vyote vichomoke. Hizo ni roho za ibilisi, ni mapepo. Toka mapepo ya giza, toka mapepo ya chuki, toka mapepo ya shetani, toka kwa jina la Yesu. Ulimwengu wa giza unaokuongoza kusema maneno mabaya, kuwaonea watu, toka kwa jina la Yesu. Chomoka. Nataka maroho yote hayo yachomoke. Nataka maroho yote yachomoke. Hasira, giza, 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 toka. Giza toka kwenye maisha ya watu. Toka chuki, toka uongo, toka matengano, toka magomvi, toka uongo, toka chuki, toka wivu, toka tamaa mbaya, toka kisasi, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Chomoa, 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 chomoa kila kitu kwenye moyo wako. Unamchukia mume wako, unamchukia mke wako, unawachukia watoto wako, unawachukia majirani zako. Toka kwa jina la Yesu. Kazini unawachukia, wafanyakazi unawachukia, ndugu zako unawachukia, baba yako unamchukia. Chomoa, chomoa, chomoa. Chomoa takataka. Toa taka katika vyano vya fedha ili iweze kutakasika. Leo toa, toa, toa. Toa kwenye moyo wako. Toa. Toa uchafu. Toa, toa takataka katika vyano vya fedha ili itakasike. Tumebeba watu. Umebeba watu. Umebeba ndugu. Umebeba wazazi. Umebeba marafiki, umebeba waamini wenzio kanisani, umebeba mume wako, umebeba watoto wako. Asante Roho Mtakatifu. Huleti neno kama halina sababu, na huleti neno kama sio shauri lako. Kuna watu wamejeruhiana humu, kuna watu wamejeruhi wenzao, kuna watu wametenda mabaya humu. Baba, ninaomba jioni ya leo iwe kama ulivyonena. Wewe ndio utakayelipa kisasi, na asiwepo mtoto awaye yote humu atakayelipiza kisasi kwa mwenzake. Amen.